Kwani hamwezi chat na beshte yako?
Stori za kutu.
Hamwezi chat na beshte yako umwambie kuna kutu? Lete. Kwani nakwambianga uende utravel huko?
Usijaribu kuniambia ujinga.
Eh, mimi usiniambie pia.
Sijaribu kuniambia ujinga, unasikia?
We, mimi usiniambie. Kwani mimi nakwambianga uende ukae huko 3 months?
Jaribu kuniambia ujinga. Mimi nang'ang'ana hapa, mimi nang'ang'ana.
Unang'ang'ania. Nimekwambia uelewe hii maneno.
Kuelewa nini?
Si nimekwambia uelewe. Nini wewe tena utashinda umenipiga bro.
Kuelewa nini? Kuelewa nini? Kuelewa nini?
We sikia, we ni nini unafanyanga?
Kuelewa nini? Kuelewa nini?
Hata mechi yenyewe unaweza. We kuna kitu unawezanga. Eh, sini
Mie boyfriend sawa.
Hakuna.
Cha niongee na. Sasa ni
Poa.
Poa poa.
mko fiti?
Tuko poa.
Poa.
Eh, mnatoka wapi huku sasa hivi?
Eh?
Tumetembea kidogo.
Tembea tembea tu kidogo.
Mko nao?
Hapana. Hawa wako zao, si hatuna hao. Si tuko wawili hivi eh.
Oh, mko na hawa?
Hapana, si hatuna wale.
Ah, mimi hata nimedhani maybe nyinyi ma sisters na ma brother, so mko hivi.
Hapana. Hawa wale hatuwajui, si tuko rampage tu zetu.
Oh, na sasa wanaenda wapi?
Eh.
Unajua mimi naona mbeba maua, nikaona nyinyi mko wawili. Nikadhani hii maua imekuwa yenu, maybe kuna mahali mnatoka kasherehe huko.
Eh. Hapana.
Ndio maybe mkakuwa na hii maua.
Hapana, si ni nature walk.
Ah.
Tunatembea tembea tu hivi kidogo.
Yeah, unajua kupunga hewa tu kiasi.
Oh, mnakanga hizi area?
Yeah.
Eh, tunakaa hapa tu juu.
Nyinyi ni couples?
Yeah.
Yeah.
Ndio si nimekwambia sisi tunafanyanga interviews.
Yeah.
Na the same time tunafanyanga interviews, pia tunafanyanga watu kama wawili wawili hapa hivi couples and all that.
Oh yeah, si ni couples. Haya, si ni couple.
So tunaweza ongea na nyinyi kama couples.
Haina shida.
Ah.
Eh.
Yeah.
Oh, kama tunaweza ongea na nyinyi basi mnaweza simama tu hivi kidogo.
Hivi.
Eh, hakuna shida.
Hapa simama tu hivi line kidogo.
Hapa.
Alafu pia naweza taka basi nisimame katikati yenu. Kuja usimame hapa. Alafu nisimame hapa kidogo. So mimi nimwambie mimi naitwa Namo TV, but channel yetu inaitwa Kito Smart KE TV.
Yeah. Yeah.
Na since wewe umesubscribe, pia wewe najua uta subscribe.
Nita subscribe.
At least pia tumeenda tukiongeza numbers za watu, si ndio?
Yeah.
Yes.
Na venye tumeona hivi nimesema ni couples, na nimekuambia nje mimi wanapita mara nyingi nikiongea pia na watu interviews. Tunafanya interviews at least kama nyinyi ni couples, maybe friends, familia, tunaweza ongea na nyinyi tuongee kitu kidogo. At the end of the day tuone vile mambo inawapeleka, na nyinyi mmesema nyinyi ni couples, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Na maybe tunaweza ongea na nyinyi kuhusiana maybe mambo na relationship kidogo.
Yeah, iko poa.
Yeah, si mbaya majibu.
Eh, tuko poa kabisa.
Ah, mko sawa? Ah, okay, sisi kamera yetu iko kwa mbali huko. Na ndio director ajue umeitikia maybe tuongee na nyinyi, mnaweza fanya tu hivi kidogo at least awaone, ndio ajue at least, yeah, ndio ajue at least mmeitikia tuanze kuongea na nyinyi kidogo, si ndio?
Oh. Yeah.
So venye mmefanya hivyo, najua amesikia na ameona, so ameasha kamera yake. So nianze tu kuuliza maybe wewe unaitwa nani bro? Jua hata sijakuuliza.
Yeah, mimi naitwa Steve.
Wewe unaitwa Steve, na naweza omba tu nikuwekee mic kidogo ndio at least pia iweze kuchukua sauti yako.
Yeah. Haina shida.
At least tuone mambo itakuwa namna gani. Na usikii joto bro?
Ai, hapana, unajua tumetoka hapo kwa nyumba.
Eh. Nafanya kazi gani?
Mimi na kwa managing project manager.
Au project gani?
Eh, kama hizi building unaona real estate.
Project ni mingi. Hata hii nafanya ni project. Oh, real estate.
Eh, yeah.
Unajua ungeniambia mimi mtu wa nduthi ningeelewa juu ya jacket.
Hapana, unajua hizi ni home clothes, unajua tunashinda kwa
Juu anashindanga.
Alafu hapa mahali tuko kuko kuna there is cold, kuna
suti.
Oh, there is cold. Eh?
baridi, yeah.
Yeah.
Oh, na mahali mulitoka? Kulikuwa na jua ama pia kulikuwa na cold?
Kulikuwa na jua, basi sasa unajua mtu venye yako amezoea. So yeah.
Ah. Okay. Okay, so umesema unaitwa nani bro?
Naitwa Steve.
Unaitwa Steve, eh?
Yeah.
Na unaitwa nani madam?
Naitwa Lavin.
Okay, unaitwa Lavin. So Lavin and Steve, mmesema nyinyi ni couples.
Yeah.
Na kenye sisi watu tunafanya pia watu tunafanya hizi content at least kueducate watu pale nje. At least unatuambia venye mlipatana, venye Steve alipatana na Lavin, process ilikuwaje, venye Lavin alisikia Steve akimtupia mistari, alifeel aje mpaka mahali amefika hapa. That's what hiyo ndio tunataka tuongee na nyinyi kidogo.
Yeah.
Na mmesema mko sawa. So Steve na Lavin mlipatanaje?
Tulipatana nikiwa shule. Yeah. Nikiingia campus, hapo ndo nilimpata.
Oh.
Mm.
So yeye alikuwa huko ama mliingia wote?
Mi ndo nilimpata huko.
Oh.
Yeah.
So after hapo hivyo
After hapo tukaanza kuongeongea, si unaelewa hizi mambo, ma out out hivi kidogo, ma dinner dates. Yeah.
Ulisikiaje kutupia mistari na Steve?
Nilisikia poa juu naona ukiona ule msee, like I had a crush on him. Umeelewa? So niko na kale ka feeling.
Yaani wewe uliingia tu hivi, ushamcrushia.
Yeah. Ah, nishakakaa hivi nikaona ai kuna ka boys mahali. Yeah, so venye alini approach ni feel poa. I was waiting for that.
You're waiting for that. Na bro, na wewe sasa pande yako, nini ilifanya ukaona madamu wako sawa?
Unajua tu wanasemaga tu beauty lies in the eyes of the beholder.
So you are the beholder.
I'm the beholder.
And this is the beauty.
This is the beauty.
Wow.
You can tell. You can see.
Yeah, I can see, I can see, I can see. Yeah.
Yes. So unaona tu ni mali safi. Na of course macho hayana pazia, so sikuzuiwa na kitu yote kumuona. So as a man, unajua tu tunasemanga unafuata kenye inakufurahisha. So that is what I decided to do. Mimi nikamfuata, nikampiga approach, lakini unajua saa nikampiga approach. Of course unajua tu lazima tu dem act hard to get. So niliongezea effort size ya kumpeleka hizo dinners. Yep. Yeah, na that how tulianza sasa kudate.
Ili take how long?
As in courting stage ama?
Yeah, sasa ndio ingie box. Ili take how long?
Like 3 months hivi.
3 months.
Yeah.
3 months, kwani madam ni nini ulikuwa unafanya for 3 months?
Unajua kama Umecrushia mtu, yani like hutaki aone kama you're that cheap, unaelewa? So uta have kumsumbua now and then, yeah.
Utaki uonekane you are that cheap, but deep inside you are cheap, right?
But, ah, no, I'm not cheap.
Yeah.
Ni venye deep inside like my heart is just falling for this boy, but sasa siwezi mwambia.
Na angekuacha aende kwingine. Unajua hapo hivyo ndio nyinyi mademu na blunder. Unacheza hard to get, mwanaume ana move on, wewe unabaki hapo. Oh, nilikuwa na
Niacha, nilikuwa na nyota, nilikuwa naona. Yeah.
Okay, so sasa tangu mwanze kudate.
Yeah.
Ime take how long?
Tumedate for one year and a half.
One year and a half.
Yeah.
So far one year mambo iko namna gani, Steve?
Mambo iko poa kabisa. Tunaendelea kujijenga. Yeah. Sasa tunapanga mambo ya mikakati ya dowry hapa. Yeah.
Umenipeleka mbio. Mshapanga dowry. Mlimaliza shule?
Si ndio?
Mlishamaliza?
Shamaliza.
So sasa hivi mshaanza kupanga mambo ya dowry.
Yeah.
In one year, Steve.
In one year and a half. Unajua probably watu wengi wanaharakishanga hii kitu sana. So one year and a half mi niliona ndio the convenient time for it. Na since tumejuana toka shule, first year to fourth year, hapo ni gani?
Mapenzi iko late kwa
Sasa pia unakubalia kuolewa na one year. One and a half.
Okay, si bado tunapanga. Yeah. Sasa hatujaenda. We're still on it.
Mimi najua kitu moja. Unajua huku nje kwa experience yenye mimi niko nayo na yenye nimeona kwa watu, wanasemanga at least mjuane for 3 years kama ni kidogo sana. That's why niko surprised kusikia ati nyinyi mnajuana 1.5 year jamini.
Hey, si like nishamjua jua, but
Kwa hiyo one year and a half, Steve, ukipatia huyu msichana mimba, uko sure hutaruka?
Hapana, siwezi ruka.
Ha?
Siwezi ruka.
Wait, ama tushampatia?
Hapana, hapana, bado ni mapema.
Hautamruka?
Hapana, siwezi ruka. Unajua ni kutake responsibility.
Unajua vijana rika kama yako ama hii yangu mara mingi wakisikianga tu msichana nawaambia, "Hey, uko hivi na hivi," naruka hiyo story.
Sa unajua nikwambie kitu mzuri inakuwa kwanza kuelewana na kuelewana boundaries.
Sasa uko tayari?
Sasa mimi niko tayari, lakini nilimwambia ni after marriage, unanipata? So that's why tunaekanga boundaries, unanipata? Yeah.
Na wewe uko tayari kuolewa?
Yeah, he's the right guy.
He's the right guy.
Yeah.
So unaolewa na come we stay ama ni marriage?
We are still planning on that.
Hata wewe hujui unaolewa na nini?
But sahii tunakaa na yeye.
Are you Christian or Hindus?
We are Christian.
You are Christians?
Yeah.
Oh, so hiyo sherehe inafanyikia wapi?
Tutapanga.
Okay. So far hii miezi hii mwaka moja na nusu. Umesema ni mwaka moja na nusu? Maybe so far mmefikishana kwa wazazi nyumbani?
Bado hatujaenda.
Hamjaenda kwa wazazi?
Yeah.
Na mna plan ama hamtaki hata hiyo biashara?
Tuna plan. Tuna plan.
Mnapanga kwenda lini?
Probably maybe next month ama next month but one.
Okay.
Yeah.
Na lakini umewahi ongea na mama na wazazi kuhusiana na msichana?
Wananijua, kunijua ananijua, lakini sasa ile venye mtu anaendanga kuenda officially, hiyo bado ndio bado sijaenda bado.
Hiyo ndio bado hujaenda.
Yeah.
Na uko sure utaenda?
Lazima. Ni kitu iko in preparation.
Unajua vijana wa siku hizi. Vijana wa siku hizi kwanza wataengi kupatana na wazazi. Mimi niko na vijana wengine huku ilifikanga mambo ya kupatana na wazazi. Wanapotea, wanasema tulipata kazi ya nje. Mtu anasema mimi nilienda kazi nje, maybe tukirudi. Mzazi anasahau hiyo story. Yani hawatakangi kupatana na wazazi, sijui ni kwa nini. Na nimeuliza hivyo juu maybe pia uko kwa hiyo group.
Hapana. Hapana, ni kitu napanga, unaona ni kitu ina take time.
He's a good guy.
He's a good guy.
Yeah.
What do you love in him?
Ako tu honest. Ako humble, hananga maneno mob. Yeah, just love him.
Ni handsome?
Yeah, nikuuliza.
Bro, ni handsome.
So mtu hawezi jicompliment bana.
Sasa he's my property, so mimi ndo najua.
Wanasemanga beauty lies.
Yeah.
Enyewe beauty lies. So bro, na huyu ni mrembo?
Of course, wewe huoni mali.
Ah, unajua mimi sio the beholder. Mimi sio the beholder.
Lakini you can tell.
Huh?
You can tell.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni mambo yenu ya watu wawili. So far for 1.5 years, huh?
Yeah.
Maybe changamoto gani kama mnapitia kama nyinyi couples?
Challenges.
Yeah, of course challenges ziko kwa relationship.
Yeah.
Ikuwe ni good relationship ama toxic relationship, lazima kuna challenges at the end of the day. Ni challenge kama gani mnapitia so far?
Sa maybe challenges, maybe juu ya job. Unajua nimekwambia ni project managing. So most of the time I'm traveling. Unanipata? That's why we are taking this work because you never know, unajua kazi inakujanga tu. Unapata? So maybe challenges is that being busy sana. Yeah.
Okay, director ananiambia tunaweza songa tu hapa kidogo. So mko busy sana.
Mimi Mimi ndio niko busy.
Busy. Mimi niko kwa house.
Hiyo ako kwa nyumba, mimi niko busy.
Tusimame tu hapa, tusimame tu hapa, songa hapa kidogo, songa tu hapa kidogo. Alafu nataka tu face camera kidogo. Songa tu hapa.
Yeah.
So umesema wewe uko busy sana.
Yeah, niko busy.
That is the one of the challenges yenye una face. Ni hiyo moja peke yake?
Maybe ya kuwa mimi hiyo tu ya job, lakini unajua I'm doing for our own good.
Okay. So hiyo ni challenges wewe yeye anapitia akiwa na wewe, si ndio?
Yeah.
Na wewe yenye unapitia ukiwa na yeye. Enye unaonanga paka unasema hapana, hii ni kama ni mzigo.
Ai, mimi according to mimi, mi niko poa na yeye kabisa.
So wewe hakuna challenges unapitia?
Hapana.
Bro, mademu akiwa kitu inaitwanga period, bro, mademu anakuanga stubborn. Huwezi niambia kwa hiyo time ati mko tu sawa. Wanaweza kufukuza hata kwa nyumba.
Unajua niona
Yeah, si ni ukweli? Yeah, so huwezi niambia ati wewe uko sawa because najua, I know them very well.
Sasa ndio nilikwambia before, understanding. Unanipata? Hiyo si challenge. Hiyo ni kitu inakuanga. They all experience that thing. Unanipata? Na the good thing is just talking. Unanipata? Na nimekwambia understanding. Hiyo ni kitu iko. Hadi ufanye aje, hadi uko kwa relationship gani, lazima itakuwa. So the good thing ni kuelewa, kujua vile utacope up nayo. Unanipata? So hiyo siwezi ona kama challenge juu ni kitu iko na ni kitu ina happen. So si challenge according to me. Just knowing how to handle it and then tuko poa.
Na wewe side yako?
Challenges ziko. Yeah. Like one of it, you're traveling. Another, sometimes kushinda tu mmequarrel kwa nyumba, unaelewa? Yeah.
How do you end up fixing those things? Kufix sasa, mmefix after mmepigana, mmefanya nini? Mnafix aje? Ama kila mtu analalanga, mwingine ameangalia ukuta, mwingine ameangalia mlango.
Okay.
Migongo ndio zinagusana.
Sometimes tuna, yes, we do fight. Fights are there. Niza mi by the way, mi sometimes mute. But si nimekwambia he's a good guy. Yeah, will calm down. Mi nikiwa juu anakuja ananiita, tunakaa, we settle it. Yeah, tunaongea tu.
Okay. Since mmesema wazazi wanajua na mna plan, na maybe mna plan kupata mtoto pamoja?
Yeah.
Not now.
Lakini si sahi.
Wait, wewe umesema yeah na yeye akasema not now. So wewe unataka mwaka gani?
Hey, mi bado nataka time. I need time.
You need time.
Yeah.
Na wewe bro unataka sahi?
Ah, sijasema sahi. After now uliniuliza hiyo swali nikakwambia after marriage sasa ni hapo itakuwa poa.
But hii mambo ya watu wazima mnapiga? Hii shughuli ya watu wazima.
Tena tunastay pamoja, sasa lazima tupige, but
Lazima.
So mnapiga aje? Mnaingia kwa uwanja bila viatu ama mnavaa viatu?
Sasa unajiprotect. Just nimekwambia I'm not ready now. Siko ready by the way. Yeah.
You're not ready. So na yeye akiamua maybe anataka leo ama kesho.
Itabidi angoje.
But yeye ndio mwanaume, mbona anangoja?
Sasa juu mi I'm not ready. Hatuwezi, yeye hawezi make decision na me I'm not ready. Si mimi ndo nitabeba hiyo ball. So I'm not ready. So until kwambia ah, hapa tuko ready. Can settle things.
You can settle things, huh? Na what if umpeleke kwa wazazi? Venye unasema unataka kwenda kwa wazazi. Then wazazi wakuambia, "Ah, sisi hatutaki huyu. Tutafutie mtu mwingine mwenye anakaa hivi na hivi." Utafanyaje?
Hapo kwa wazazi, wazazi washajijenga. Unanipata? Na wazazi washajenga nyumba yao. Na unajua mtu anafuata kenye amefurahia. Unaona ukifuata kenye mzazi anataka, unapatanga maybe
Sema tu uangalie,
sometimes ukuagi na furaha, unanipata? So ni kitu tu tunafaa tu tuelewane kwanza. Juu sababu mimi mwenye nimeona ndiye amenifurahisha, unanipata? So hapa pa kumkataa bado kunaweza kuwa na conflict kidogo, juu at the end of the day unajua ni mimi naoa. Ni mimi
Juu unajua at least sahi nyinyi kama unajua nyinyi kama watu wa sahi, enzi zetu sasa, tulikuwanga tunashikiwa msichana kwa mtoni, tunaletewa kwa nyumba. Unakaa tu hivi unasoma gazeti ama unakunywa uji, unashtukia anko yako ameingia na msichana na kuambia huyu ndio unaoa. Enzi zetu hatukukuwa na hiyo time ya kusema wacha tufanye nini, tuingie street tutafute si wenyewe. So nyinyi mko na bahati, but for instance maybe amekataa, utafanya nini? Maybe anaweza Songe hapa kidogo tukiongea, ndugu zangu.
Sasa nani mzazi amekataa?
Huyo mzazi amekataa.
Amekataa kabisa kabisa.
Unajua enzi zetu nao walikuwa wanatuletea wenye yeye anataka. Hiyo enzi zetu tukiwa vijana wadogo kama wewe. Alikuwa anatuletea mwenye yeye anataka. Umeelewa? Naomba tusimame huku kidogo. Hawa director wetu wanasema ukuje huko alafu ukuje hapa, bro. Sasa sisi hawakuwa wanakataa kwa sababu ni wao wenyewe wameleta.
Wameleta.
But sasa wanakuanga na ile ho, mimi sitaki sijui Masai, sitaki sijui Kalenjin, sitaki, yani wanakuanga na tribalism kidogo ikifika kwa mambo ya relationship. Maybe kwa sababu kuna ka story fulani walaisikia kuhusu hiyo tribe fulani. Unaelewa? So wanasema mimi sitaki huyu. Uko sure hautaachana na mama?
Siko ready ku adjust sababu hizo ni enzi zimepitwa na wakati, tuko kwa new generation. Unanipata? Na ile mambo walisikianga ni mambo ya tribalism, hiyo ni ya huko zamani.
Huko zamani.
Unanipata? Na siku hizi unajua tuko na free will, unachagua kenye unataka. Kitambo hawakuaga nayo. Lakini sisi sasa tuko nayo. So mimi mwenye nimechagua ndiye mwenye nataka. Na sidhani kaa kuna obstacle yote juu unajua lazima tu nichukue furaha yangu ya kwanza. Juu unanipata? Mzazi anaweza kuchagulia mtu anataka hivi na hivi, lakini wewe sivyo unataka. Unanipata? So mimi naambia tu tuelewane, mimi nachukua mtu mwenye nataka, mwenye ananifurahisha. Ndio venye nimekwambia ndoa si ni yangu. Yeah.
Now you have to build your own home. Huh?
Yeah.
Wow. Since hamna mtoto na umesema mnapiganga shughuli ya watu wazima. When was the last time maybe mlitembelea visiting? Maybe kujua hali zenu? Unajua lazima hii maneno tuna educate watu. Kuna mtu mwenye ako pale lazima akisikia story yenu. At the end of the day kuna kitu ana learn kwa sababu sisi the reason as why tuna creating hizi content, tunawatafuta kwa street, tunaongea na couples. Kitu ya kwanza tuna educate watu. Unaelewa? Kuna mtu anaweza kuwa educated kupitia wewe. Kitu ya pili tuna make awareness. Unaona? Tuna make an awareness to the people. Si ndio? So kuna mtu atasikiza story yenu ajifunze kitu fulani. Then kuna mtu mwenye sasa na sisi tuna make awareness ya kitu fulani. Unaelewa?
Yeah.
For sasa tume make awareness. For example, nyinyi kama mko na issue hampigani, mnakaa chini mnasema mimi hapa nimekosea na wewe umekosea. Tufanye hivi na tufanye hivi tusipigane. Unaona tume make awareness na pia tumewafunza at the same time. So the last time ulitembelea huko ni siku gani? Ama hata ukumbuki, ama hata hujui huko ni wapi?
Najua. Leo ni Saturday. I think ilikuwa Wednesday. Yeah.
Results zinasema aje? Ama hiyo ni mambo yenye
Hiyo ni mambo yetu. Unajua si hadi kaa ni kueducate bana. Kuna mambo mengine tu educate.
Lakini mambo ni mzuri.
Mambo iko salama.
Mambo iko salama?
Yeah.
Okay, ni vizuri pia mnatembelea huko. Hata wewe mwenye unawatch pale, ni vizuri mnatembelea hapo. And the reason as why pia tunaongeanga na nyinyi, most of our viewers pale wako single. And watu wanapatananga kwa njia tofauti tofauti. Kuna mtu mwenye anaweza patana na mtu wake kwa gari. Kuna mtu anaweza patana na mtu wake maybe kwa hoteli. So mtu akiwa pale aone nyinyi mlipatana shuleni, na viewers wetu wenye wanawatch maybe kuna wenye wako shule wanaweza jua, kama walipatania shule, it means pia shule naweza pata mtu na tukae na yeye maisha mzuri. Si ni kweli?
Yeah.
Yeah. Yeah, unaweza pata. Na wengine maybe watuambia walipatania maybe kwa gari. Tulikuwa tumekaa hapa hivi na yeye akalipa fare, nikalipa, nikamuuliza unaitwa nani, akaniambia, nikapata bibi ama nikapata bwana. So naye anajua hata nikikatiwa kwa gari tunaweza kaa na mtu na pia tengeneze nini? Tutengeneze maisha, si ni kweli? Yeah. So madam, na wewe pande yako sasa, future mnaiona ikiwa wapi?
The future is bright.
The future is bright.
Yeah.
What do you mean the future is bright?
Like naona kama ni msee naweza enda mbali na yeye. Yeah. Amejituma, anajituma sana, yeye hujituma sana. Yeah.
Okay. Okay, so na maybe Mike chini ukafikia maybe mtu wako anaweza kuwa maybe anakucheat mahali, maybe mko na third party mahali.
Ai, hapana. Mimi vile namwamini sidhani. Yeah.
Why?
Sababu No one is
No one is perfect. Hata shetani mwenye tunaogopa saizi, mwenye hata mimi sitaki story za shetani. Hata wewe, hata pastor anaamuka kila Jumapili akasema shetani ashindwe. Rose Muhando na DJ Shiti wanachukia Rose Muhando. Sasa hata huyo shetani alikuwa malaika. That's why nakwambia how, mbona unasema unamwamini?
Unajua kama angekuwa na cheat, maybe singekuwa natumia simu yake kupiga simu za kazi yangu kama haina credit. Unaona kama angekuwa na cheat, ningekuwa na nyimo hiyo simu, unanipata? Lakini sasa si niko na access na hiyo simu. Yeah, so mimi naona tuko poa kabisa. Yeah.
Okay. Na wewe maybe unaweza fikia mtu wako na kucheat.
I don't think so. Kujua anakuanga maybe busy. Like naona ni kama ana hiyo time ya kucheat.
Hana hiyo time ya kucheat.
Yeah.
Na for instance maybe accidentally maybe umepata kuna third party. Utafanya nini, bro?
Third party?
Yeah. Inaweza kuwa maybe kuna third party mahali huwezi jua. Yeah.
In case
haiwezi enda vizuri.
Unajua unasemaga kwa hii maisha lazima ukuwe na positive side na negative side. Ukifanya kazi kuwa both positive, ukuwe na positive mind na negative mind. Yani uko ready for anything that can happen. So wewe sasa itakuwa namna gani kwako?
So of course kuna positive na negative side. Unajua kuna ingine maybe tunajua iko of course. Maybe
Simama tu hivi bro, alafu angalia hivi kidogo. Ehe.
So maybe kukuwe nayo. Unajua inalingana pia, kuna zingine huwezi ita cheating, unanipata? Kama ile tu unasalimiana na mtu hivyo na hakuna kitu kubwa. Lakini saa maybe ikuwe ati kitu intimate ati hivyo vitu za ndani. Haiwezi end up vizuri. Juu of course sasa hapo trust inakuwa imevunjwa. Unanipata?
Okay, na wewe pande yako?
Sisi siwezi ongea. Just see about it.
Lazima tu uongee pande yako, uone itakuwa at least akuwe akijua in case apate mtu.
mi
Maybe mmoja anaenda police station, mwingine anaenda kaburini. Si ndio?
Okay. I don't think kama nita handle vipoa. Yeah.
Udhani kama uta handle vipoa.
'Cause simu expect a cheat.
Au expect kabisa.
Yeah.
Okay. Ni sawa, mi tu nimeuliza because ni ile tunataka pia tujue size yenu, maybe side yenu trust yenu imefika wapi.
Hatu cheat, hatuwezi cheat.
Hamwezi cheat.
Yeah.
Okay, before sisi tuendelee maybe nikuulize ni nini kitu moja bro enye unaangalianga mtu wako, madamu wako hapa, unasema by the way niko in a safe place, this is the person that I wanted to be with. Nini unaangalianga kwake mpaka una admire each and every time enye nakufanya mpaka una keep pushing, mpaka inafanya mpaka at the end of the day unasema sitaki kumlose? Ni nini hiyo bro?
Understanding.
Understanding.
Unanipata?
In which way?
Aya, nakwambia mi ni mtu nasafiri sana. Unapata there is days that naenda for a month. But ako hapo, ready for me, ready to listen why, unanipata? Hiyo understanding ni kitu patangi kwa watu wengi sana. Juu unapatanga watu wanakuwa na understanding. As in watu wenye wananga hiyo understanding, unapatanga huyo mtu akienda mbali, kuna vile ataanza kuwa na mipango ya kando, unanipata? Lakini as for my woman here, sijaona kitu kama hiyo.
How sure are you?
Juu I trust her, unanipata?
Okay.
Yeah, I trust her.
Okay.
Unajua tu mara zingine tu unakujanga tu kuja mwambie then unapata ako tu clean.
Yeah.
So unaona?
Yeah. Okay, wewe una support kabisa. Tutajua aje, atajua aje na mlisema haina last seen.
Like, sasa sinaona anani understand na mu understand namba hiyo time anaenda na travel hiyo to business anarudi and I give him that time.
Okay.
Yeah.
So okay, na wewe kwako nini unaangalianga mpaka unasema you admire from him the most compared maybe to the other people that umewahi kuwa na wao?
He's hardworking. Ako hardworking. Yeah. Then mi napenda tu venye yeye ukuwa. Then ako mloyal pia. Then hakuna kitu huwa na lack. Yeah. Ukimwitisha provides.
Okay.
Yeah.
Okay, so bro, before si tuendelee maybe at the end of the day maybe tunaweza sema maybe tuangalie kidogo maybe simu zenu kidogo, tuone hii trust yenu, hii loyalty yenu imefika wapi. At least mwenye ako pale aone trust bado iko, people are loyal out here. Maybe tunaweza angalia maybe simu zenu kidogo, at least watu waone na mambo iko namna gani.
Ah, mi niko sawa, haina shida.
Oh, hauna shida?
Ai, Na trustiana.
Na wewe madam?
Like unaangalia simu aje?
Like tunapitia pitia tu simu kidogo, tunaangalia hapa na pale, tunaangalia venye mnaongea na watu pale.
Sielewi.
At least to prove to the people like after hapa tujue hata kama mmefunga harusi tutasema sisi kama wana Kituo Smart KE TV tuli approve this was supposed to be a nice wedding. Like
But this phone is si ni privacy yangu ama?
Yeah, it's your privacy, hata yake ni privacy, but kama kuna vitu privacy sisi hatu tunapitanga tu juu juu, hatuangalii vitu za ndani kabisa. Ni hapa tu mambo ya juu juu kidogo.
Yes, tumpatie tu, si we trust each other. Siko poa.
Okay.
Few minutes then twende.
Yeah. Alafu mnaenda, si mimi niendelee kutafuta subscribers zingine huko. Si nimwambie natafuta.
Yeah, endelee kutafuta subscriber.
So unaona kama sasa niko na members wawili wageni.
Yeah.
Si ndio? Tena niende nipate members wawili wageni, si tutakuwa tunasonga.
Yeah.
Alafu ukiniitia harusi yako mimi nakuja. Hata ukiniambia nikuje na kitu fulani mafuta nitakuja nayo. Tena tuende kule mwingine pia na yeye Mungu amesaidia pia wako sawa kama nyinyi. Pia watuite harusi, pia twende. Alafu mwenye ako pale na yeye anatuwatch pia na yeye aone kama iko hivi pia mimi acha nikuite, aniite pia mimi nimwangalilie wake wafunge harusi, si ndio?
Yeah.
Yeah, unaweza msaidia tu simu kidogo and then tuangalie vile mambo iko.
Unaanza na yangu?
Na mtanisaidia tu alafu tutadecide tutaanza na ya nani. Bora tu nikuwe nazo kwanza. Yeah. Okay.
But before nisome hizi message ama tuingie kwa simu zenu, mimi napatianga mtu at least 1 minute. Hiyo 1 minute mnagawana 30 second 30 second. Ambia mtu wako sweet words, sio mimi unaambia na sio viewers unaambia. Ambia mtu wako sweet words, alafu wewe pia ambia mtu wako sweet words. Since I met you, bla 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 bla, venye wanasemanga hiyo kitu. At least kuna mtu pia atajifunza kutoka kwenu how to tell someone that you love something, si ndio? So karibia nini hapa, uwanja ni wenu, mimi siko hapo. Ambia nini, mkimaliza mimi nitakuja. Ambia maneno yenu.
So unajua nakupenda sana. I trust you more. I hope that tutaenda mbali with this our relationship. About the wedding yenye nilikuwa nimekuambia napanga, itakuwa poa. We are going to go far. Sawa.
Hata mi nakupenda sana. Yeah, thank you for the time. Thank you for everything. You're hardworking, loyal, uko understanding. Na naomba tu Mungu tuende far.
Yeah, we are going to go far. Yeah, na nakupenda sana.
Hata mi nakupenda.
Haya. Sorry.
Tutang'ang'ana ng'ang'ana tu na hii life. Tuone venye kutakuwa. Yeah.
Yeah. I think nilikuwa tunafaa tuende ni nini? Dowry next month.
Yeah, talked about it.
Yeah, na the business yenye nilikuwa nikufungulie ile ya boutique. And after that nini ya dowry, ndo nitajua venye nitafanya about it, then fungue and then we buy a house.
Okay.
Yep. Bana, hii manini ya kukaa rento bana. Haifurahishi bana, it makes sense.
Sawa, let's see how it's going to be.
Yeah, lakini I trust you now. Najua itaenda mbali.
Lazima, pale tumetoka ndo mbali. So let's tuone venye pale tunaelekea. Na shida. Just put God first.
Apart from boutique, kuna kitu ingine?
Ah, kusidhani hakuna kitu ingine.
Sio business iko poa.
Yeah. Sawa. Tushaongea na babies wangu.
Iko sawa, tushamalizana.
Yeah.
Yeah.
Mambo iko namna gani sasa?
Mambo iko sawa.
Sawa.
Mambo iko sawa?
Yeah.
Okay, at least watu wetu wameona maneno. So our people pia kama uko pale and pia unataka tukusanitizie mtu wako. Namba iko pale chini 07 14 15 22 08. Piga hiyo namba tuambie unakaa wapi na unataka tukusaidie na nini. Sisi tuko hapa kwa kila mtu. Ukituhitaji kwako tunakuja, na ukiona pia area yako kuna vitu unataka zifanyiwe kidogo, sisi tunakuja. Kama hao after hapa najua wanaenda kufunga harusi yao. Tutaitiwa tu sasa pilau sisi.
Yeah.
Yeah, si ni kweli?
Yeah, lazima.
Kweli.
Yeah.
The last time ulikula pizza ilikuwa siku gani?
Last week.
After hapo mkipass interview tunaweza nunulia pizza by the way. The last time ulikula pizza last week.
Yeah, last week.
So hutaki pizza sahi?
It's just okay. So unajua umenunuliwa, it's a gift. Yeah, huwezi kataa.
It's a gift. So after hapo mkipass hii maneno yetu sisi tunanunulia pizza, si ni kweli?
Tutapass.
Eh?
Yeah.
Lazima. Lazima tupite.
Bro, uko na confidence sana.
Sana.
Mko na confidence sana.
Yeah.
Mtoto wa kwanza mtamuita nani?
Tutadecide.
Sasa hii nafaa mkuwe mmeanza kuandika kitabu.
Hai. Sasa hii tuweze kuandika majina.
Eh.
Bado tuna decide.
Lakini majina za ushago hizo ziko ready.
Ah, sasa unajua sasa hii time ya yote.
Hiyo time imepitwa na wakati bana.
So hamwendi mambo na culture, hamtumii culture.
Hey, culture ita hold kiasi.
Eh.
Yeah.
So hiyo mambo mmekataa, mambo na culture hakuna. Sasa hii mnaenda na new generation.
Yeah, new generation.
Ya Gen Z.
Yeah.
Oh, okay. So, mmetupatia simu zenu, mmeambiana maneno mazuri. So anything maybe nataka kuambia our viewers there. Waambie hata subscribe kwa channel yetu before tuende. Na waambie tunafanya kitu mzuri.
Yeah, wa subscribe Na wa support, wa share the video.
Waambie ndio wale, waambie tu.
Yeah, mshare the video. Iko poa. True love iko bana. So long as mnaelewana. Yeah, hiyo tu.
Na wewe Pia waambie kitu wa subscribe, waambie kitu mama.
Mtaenda mbali.
They subscribe to the channel. Yeah. Na tupendane huku nje. Trust. Only just need trust and understanding. Ukiwa na trust and understanding, everything it will just work out. Yeah.
So mpendane huko nje.
Kabisa.
Love Mapenzi ni
Mapenzi ni tamu. Mapenzi ni tamu, si ndio? Mapenzi ni tamu.
Unampenda kama nini? Kama avocado.
Hey, unaona ile ni kitu huwezi explain. Yaani ni ile tunaitanga unconditional love. Unanipata?
Unconditional love.
Yeah, unconditional love. Unanipata? Mapenzi ni tamu.
Okay.
Yeah.
Haya, anything maybe ziko kwa hizi simu zenu? Hii ni simu ya nani? Hii ni ya madam.
Yeah, ni ya madam.
Anything maybe iko kwa hii simu yako yenye maybe unaweza taka kuambia, unasema ni nani?
Naitwa Steve.
Mr. Steve, before tufungue simu yako, anything?
Kuna kitu naficha, si unajua?
Yeah, of course.
You go through my
Namtrust bana. Hii mapenzi hakuna kitu utapata.
Hakuna kitu utapata.
Haya, kuna wapi?
Haya, na wewe anything kidogo kwanza hata yeah.
Hapana.
Haya, anything maybe kwa simu yako bro?
Hapana.
We feel free, nimekwambia mapenzi ni trust, unanipata, na mapenzi ni tamu, so yeah.
Acha pia mimi maybe ni mtanifunza kitu moja mbili tatu juu sasa hii mapenzi yenu ni tamu kupindukia.
Sana, ni tamu.
Okay.
Yeah.
So tunaanza na simu ya nani?
Tunaweza anza na yangu, hakuna shida.
Tuanze na simu yako.
Yeah.
Hii ndio simu yako.
Hiyo ndio simu yangu.
Okay. Hiyo acha kwanza nikuwe naye hapa kwa mfuko.
Yeah.
Alafu tuone venye mambo itakuwa. Nifungulie tu simu bro kidogo. Na
Ndio hiyo.
Anything maybe umesema kuna kitu maybe unaweza ficha kwa simu?
Hapana. Simu iko clean.
Hakuna kitu. Kuna kitu maybe unaweza shuku kwa simu tujaribu kidogo tukiwa na wewe?
Unaweza jaribu tu, unajua lazima tu si tuna sanitize.
Yeah.
Yeah, we can try.
Yeah, unajua after hapa tunakuwa tumebuild relationship inakuwa strong.
Sana kabisa.
Kama ukuta ya Jericho. Ah, ya Jericho iliangushwa na nyimbo. Sasa hataki ukuta inaangushwa na nyimbo. Tunataka mnara wa Babeli, si ndio?
Yeah.
Haya. Mimi one on one moja kwa moja huwa naenda mpaka upande wa WhatsApp kidogo. Tuone mambo iko namna gani huko. Tuone una chat na kina nani, mnaambiana nini. Tuone kama mama pia ndio amewekwa wallpaper, tuone mama ameseviwa aje. Ama tu ni jina yake ya kuzaliwa.
Yeah.
Okay, so okay, niweke tu password kidogo, fingerprints hapo kidogo, niangalie kidogo. Hawa people, sisi tuko upande wa WhatsApp, wacha tuone hii mapenzi imefika wapi, at least pia uko educated na kile tunataka kupata kwa hawa.
Yeah.
Na pia nadhani pia utakuwa unajua venye mnaweza kusolve mambo zenu pale kwa nyumba. Vita huwa haisaidii chochote at the end of the day, but mkikaa chini muelewane.
Solve it.
Mi wanasema emotions doesn't sign anything.
Yeah.
But strategies does.
Does.
Ukikuja na strategy uniambie kaa pale. Mimi nikae pale. Simu yangu ndio hii. Nani huyo alipiga simu? Wacha tumuulize ni nani. Umekuja na strategy na umesolve kila kitu, si ndio?
Yeah.
Okay. Haya. Tukikuja upande wa WhatsApp, umemsave aje huyu?
My love.
Oh, your love.
Yeah.
Namba yako, hebu nipatie namba yako ya kwanza na ya mwisho.
15.
07 15.
Mwisho 20.
Mwisho 20. Okay, umeseviwa my love. Na mpaka umewekwa DP. Tuambie siri ni gani?
Mapenzi.
Siri ni gani?
Siri ni nikwambia siri ni kuelewana tu. Yeah, just trust. You trust me. Unaona hadi nimewekwa DP by the way.
Yeah.
How do you feel?
Ah, very nice. Unatembea ukitembea hapo nje una feel ah.
Okay. Haya, tuangalie kidogo hapa hivi. Tuone search kitu kama love. Love imetoka kwako peke yake. Let me search mechi. No results found. Acha ni search kitu kama honey. No result found. Sexy. No results found. Take care. Take care imetokea kwako. I love you. Imetokea kwako. Kwani bro wewe uchatingi WhatsApp?
Si nimekwambia kazi yetu ni simu.
Juu hata ziko hapa hata hazi make sense. Hebu shika angalia kitu unataka kuangalia kwa simu yake before tuendelee. Ukipata kitu niambie.
Kwa tu sawa, nimeona tu text moja hapa ya Mercy. Ona like
Tusome kama kuna kitu mbaya iko hapo.
Ani hey mambo, kamjibu poa, umepotea. Kaambia sijapotea ni job tu. Mercy ni nani?
Mercy ni coworker.
Nasema ni coworker.
Ah, okay. Ni sawa.
Anything?
No, hakuna nyingine.
Angalia place maybe unataka kuangalia inbox nini ama uko sawa?
I'm good.
You're good. Okay. Hiyo mko na pizza nusu.
Yeah.
Sasa wewe ndio umebeba pizza mzima.
Ungeletanga tu yote mzima.
Yeah, sasa hii ni yako, si ndio?
Yeah.
Without wasting time. Hebu tufungulie simu, madam. Okay. Acha tuingie WhatsApp. Umemsave aje?
Abi.
Abi. Okay. Ati Abi?
Habi.
Oh. Hey, ningeshtuka tena Abi.
Eh, Abi hapana bana.
Okay. Tuingie WhatsApp haraka haraka hapa. Tuangalie, yes, umesave. Hebu nipatie namba yako.
28 namalizia na 10 mwisho.
28 namalizikia na 10 mwisho.
Mwisho, yeah.
Yeah, it's you. Tennis Kutu. Kutu, no result found. I miss you. I miss you imetokea kwako na kwa mtu mwingine. Mechi. Umesema simu unatumianga na nani?
Peke yangu.
Unatumianga simu peke yako?
Yeah.
Okay. Umesema bro haumshuku with anything?
Ai, hapana bana.
Okay.
Namtrust kabisa.
Okay, namtrust kabisa.
Yeah.
Madam, naomba tusimame hapa kidogo.
Yeah.
Shika hii. Naomba tusimame hapa kidogo. Bro, kuja hapa kidogo. Umesema madam mmedate naye for 1.5 year.
1.5 years.
1.5 years, huh?
Yeah.
Na umesema una plan kufanya harusi na yeye?
Yeah.
Na next month unampeleka kwa wazazi, si ndio?
Wazazi, hii mambo ya dowry.
Okay. Umesema hujai mshuku na anything?
Hapana.
Hujawahi mshuku na anything, bro?
Sijai na anything.
Okay. Unajua mtu anaitwa tena imeenda wapi? Oh, acha tena ni search, nilikuwa nimesearch hapa mechi. Ndio hii message. Unajua mtu anaitwa Onyango?
Ai, hapana.
Unajua mtu anaitwa Onyango?
Sijui mtu anaitwa Onyango.
Okay. Naona hapa hivi conversation yake na huyu. Nataka tusome alafu wewe utajua venye utaenda kumuuliza huko, mimi sijui. Hapa hivyo Onyango alimwambia morning love. Akamwambia morning too. Onyango akamwambia I miss you so much. Yeye akamwambia I miss you too. In fact nimemiss mechi, niko kutu mbaya. Yeye akakuja akamwambia nimekumiss pia and hoping that tunapatana this week. Akamwambia oh, usijali. Huyu mtu wangu ana travel, but akitravel si unajua wewe ndio unapeanga mechi yote full package. Akamwambia yeah, in fact mimi napenda venye wewe unani ride. Akamwambia huyu demu yako akamwambia in fact mimi napendanga kuride sana. Hiyo ndio first thing mimi napendanga kwa mechi, then followed by doggy. Yeye akamwambia in fact pia mimi napendanga doggy, so tukiwa hivyo I think we are nice couple. So fanya hivi, wachana tena huyo mtu wako. Akamwambia for now sijapanga, but nikipatana na yeye mimi kenye nitakuja nitakwambia direct tufanye tuoane na yeye. In fact hata nataka kunipeleka kwa wazazi wake ati tuone wazazi, but trust me mimi sitaki kwenda kwa wazazi wake. Then huyu hata hakuangi type yangu, ni ile tu alikuwa ananisaidia time tuko shule, but venye tulimaliza kila mtu ilifaa aende mambo zake, but akaamua kunikwamilia. So in fact pia mimi na plan ku move out. So kama uko ready ku move in na mimi, mimi am ready. Yeye akienda naweza amua nitoe vitu zangu kwake nikuje tukae na wewe. Akamwambia ni sawa, in fact nita appreciate sana. And then leo niko Kutu, unaweza kuja? Bibi yako akamwambia haina shida, naweza kuja, but wait, huyu bwanangu leo anatoka, alafu nitakuja tulale kwako. In fact tutakuja sleep over na itakuwa ni mechi overnight, so usikuwe na pressure. Akamwambia so utakula nini leo usiku? Akamwambia haina shida, enye utabuy nita appreciate. Akamwambia ni sawa, haina shida, mimi niko ready for anything. Haya, akuja hapa akamwambia, na by the way nimefikiria kuna hizi boxers zenye wewe unaniletea na sijui unatoanga wapi, juu hazikuangi ni kama ni mpya. Haya, bibi yako akamwambia Bibi yako akamwambia, wewe usijali mali natoanga, wewe mtu akikusurprise chukua surprise, wacha mambo mingi.
Babe, hujamaliza?
Akamwambia hapana, mimi ni mwanaume, lazima tu niulizie juu unaniletea vitu na hujaniambia unatoa wapi, juu hazikaangi mpya sana. Aya, akamwambia usijali, anti yangu kuna mali anauzanga boxer, so mimi huwa nachukua boxer zake and then nakuletea, si vibaya. Yeye akamwambia ni sawa, lakini kuna ingine babe ilikuwa imetoboka, ama ni ulikuwa unataka nisikuwe natoa boxer, nikuwe napitishia tu hapo mrija tunapiga shughuli. Akasema aje, si hivyo lakini pia hivyo iko fiti. Aya, akamwambia by the way, mimi napenda vile unakuanga good in bed than my boyfriend. Huyu mtu hata nimemvumilia tu juu nimeona hana kitu ya kufanya, like hana mtu mwenye anaweza lean on kwake. Juu hata vitu mingi mimi namfinance even though ako kazi, but kazi yake inalipa pesa kidogo na at least mimi kwetu tunajiweza. Bro, kwani bibi yako anaongeza mambo zote? Bro, utafanya aje? Sijui kama utaongea naye ama utamuuliza nini kuhusiana na hizi message. Shika. Enda tu nikuwekee.
Lavin.
Yeah.
Lavin.
Yes.
Lavin.
Kuna shida?
Kuta mara ngapi?
Mara mbili.
Nyango ni nani?
Hmm?
Nyango ni nani?
Ni beshte yangu.
Beshte yako. Mnajuana aje?
Si beshte tu, si hata wewe uko na mabeshte huku nje na mnajuana. Kwani beshte inazanga aje? Si mnapatana huko nje mnajuana?
Beshte yako na shughuli yangu ya kuenda inakujania wapi?
Si ni beshte yangu tu.
Mbona nafaa kujua nikienda kazi?
Si ananiulizia about my whereabouts venye ninaendelea, si ni beshte yangu, lazima nimwambie kenye ina happen. Si wewe unaweza ambia beshte yako kitu ina happen.
Stori za kutu.
Kwani hamwezi chat na beshte yako?
Stori za kutu.
Hamwezi chat na beshte yako umwambie kuna kutu?
Nataka tuelewane vizuri. Jibu swali yangu. Usitake nikasirike tafadhali. Sawa, stori za kutu.
Kutu imefanya nini?
Na stori za mechi na dogi.
Si ni beshte yangu. Kwani mwezi ongea na beshte yako? Wewe huwezi ongea na Ai.
Unaambia beshte yako ako good in bed. Unaambia beshte yako ako good in bed.
Bro.
Bro yako, beshte yako good in bed.
Eh, kwani We bro, mimi usinilete. Kwani nakwambianga uende utravel huko?
Usijaribu kuniambia ujinga.
Eh, mimi usiniambie pia.
Kuniambia ujinga.
We, mimi usiniambie. Kwani mimi nakwambianga uende uende ukae huko 3 months?
Jaribu kuniambia ujinga. Mimi nang'ang'ana hapa nang'ang'ana hapa naenda kazi na wewe huku unaenda tu kupanulia wanaume miguu.
Unang'ang'ania nani? Nani unang'ang'ania? Ni nani unang'ang'ania? Ni nani unang'ang'ania?
Usiniambie ujinga.
Eh, eh.
Usijaribu kuniambia ujinga.
Mimi usiniletee.
Lavin, usijaribu kuniambia ujinga.
Eh, mimi nitaniletea.
Sawa. Usijaribu kuniambia ujinga ama nikuamshe hapa hivi.
Sasa unataka nifanye? Si cheating, kila mtu ana cheat. So ulikuwa unataka nifanye?
Yaani mimi nang'ang'ana na jituma na
Unang'ang'ania nani? Unang'ang'ania nani? Unajitumia nani? Kuna malini ya kutuma?
Umeamua unataka ikuwe hivyo.
Ai.
Si ndio?
Hiyo ni beshte yangu. Wewe si pia uko na beshte, si unaelewa hii mambo.
Umeona mimi nikiambia watu kuhusu kutu huko?
Si juu ni beshte yangu, eh, juu ni beshte yangu bana.
Umeona nikiambia watu kuhusu mechi? Wewe nang'ang'ana nikufungulia boutique na unaanza hapo ujinga.
Mimi nasema hapa kitu serious. Kwani huwezi chat na beshte yako?
Kitu serious nini?
Awe.
Kitu serious. Boxer zangu unampelekea. Naona nikakuuliza. Boxer zangu zinaenda wapi?
Saka beshte yako ana boxer, si unampelekea?
Unampelekea zangu.
Na si umejaza.
Nanunua boxer hapa napata ni moja imebaki.
Aiwe. Si juu nampelekea, juu ni beshte yangu. Wewe zi pia beshte yako kitu.
Unaniona kumbafu sana, si ndio?
Awe, mtaniambia.
Na bado unaongea ujinga.
Madam, mbona umechukua? Kwani madam, kwani upendi huyu jamaa?
Ai, sinampenda.
Na mbona si mmekulana na Joshua in fact? Mlikuwa mnapanga mechi.
Ni beshte yangu. Wewe zi ongea na beshte yako.
Unapanga na beshte yako mechi nini?
Na boxer zake mbona unaibanga boxer zake ukipelekea
Sika beshte yako ana boxer, si unaweza mgawa, si unamgawa.
Juu nimesikia akisema boxer zake zinapoteanga na Onyango anasema unampelekeanga boxer.
Na nikamuuliza bro, huyu dem mimi najituma nimfungulie boutique. Lakini angalia kazi anaenda kufanya. Mimi najinyima usingizi, niende business trip juu huyu dem.
Lakini unaelewa. Si ni beshte yangu.
Kuelewa nini? Kuelewa nini?
So unakuliwa na beshte yake ndio aelewe.
Si uelewe tu ni beshte yangu. Pana.
Yeye akikula akikuliwa huko akikula
Lakini yeye anaenda huko 3 months zote.
Bro, ni juu yake.
Akae aje.
Ni juu yake, sawa? Mimi sijatoka kwa familia. Wao wamejiweza, sawa? Mimi najituma ndio at least tukuwe na safe place. Unanipata? Napanga najengesha nyumba huku. Unanipata? Eh? Nanunua shamba hapa hivi Roysambu ndio tujenge nyumba, unanipata? Lakini huyu angalia kazi anaenda kufanya. Mimi najinyima usingizi, sawa? Unanipata bro? Yuko unanielewa? Lakini huyu unaona tabia anaenda kufanya. Na nafanya hivi juu yake ndio at least mtoto wenyewe asisafi, unapata? Sawa. Tumeshift huko kwenye tulitoka, akaniambia kulikuwa na baridi, kabaki tutafute hii place, unanipata? Huku rent nalipa pesa mingi, 28K bro.
Na najituma. Unasikia project manager, unajua wewe nyamaza wewe.
Na si lazima mwanaume ajitume. Ai we. Nitaniambia.
Usinikasirishe. Naweza kupiga hapa vibaya sana.
Ni mtu hawezi ongea na beshte yake. Mtu hawezi ongea na beshte yake.
Imaanishi venye nakuwa nimekunyamazia hapa hivi siwezi kuraruanisha hapa saa hii.
Madamu umesema ati anaendanga na koko sana.
Yeah.
Hiyo ndio reason as to why umemcheat.
Eh, na kwani na tena sijacheat, ni beshte yangu.
Na si hapa mmekuwa mkiongea stories za mechi, kumaanisha mlikuwa mnaenda kulala huko na dogi, sijui na
Na dogi. Ati anapenda vile anamride. Hiyo ni urafiki kweli? Tuongee tu ukweli.
Kwani huwezi ride na beshte yako? Ah, wewe ni ile friendship bana, hiyo ni friends. Friends with benefit.
Na mbona unasema unataka huyu akuoe juu huyu hata hauna time yake umpendi?
Si yeye ndiye bwanangu, sisi ananioa.
Sijiwezi, unasema tu sijiwezi. Ati unanihurumianga no wonder uko na mimi. Mi naona future, wewe unaona kama mtu unahurumia, si ndio? Yeah? Kama mtu tu unahurumia hapo.
Ah, we babes, uelewe hii mambo. Wewe ni beshte yangu.
Kuelewa nini?
Ni nini una exaggerate hapa? Si ni beshte yangu.
So bro, yeah, madam hata uogopi umecheat mtu wako.
Sijamcheat, sio ni beshte yangu. Ni nini? Kwani wewe una beshte ama ni nini?
So juu uko na beshte unakulana na kila beshte.
Ah, we. Wewe pia ndo umeleta hizi story.
Juu tu
Wewe ndo umeleta hizi story. Umetupata vizuri tukitembea hapa hivi.
Bro, bro, uko poa, wachana huyu.
Wewe si ametupata tukitembea hapa vizuri.
We, bu nyamaza wewe.
Ah, we, mimi ni beshte yangu.
Uko poa, asante sana bro, umenisaidia. Mimi naweza kupiga vibaya sana.
Lakini babes ni beshte yangu.
Beshte yako stori za kuride surely babe.
Beshte yangu.
Yaani mimi nang'ang'ana hapa hivi bibu hadi najinyima juu huyu dem. Lakini angalia tabia anaenda kufanya.
So umesema haina shida kulala na beshte yako.
Haina shida.
Unaweza tuambia reason ya kulala na beshte yake?
Mtu aende akae huko 3 months. Mtu kwa nini si utafeel uko kutu? Na feel mtu unafaa kuwa na mtu anakushikashika. Mtu aende akae huko 3 months. Kwani mimi ni chuma?
Pia mimi sishikangu na kutu, si ndio?
Niko na feelings bana.
Pia mimi sishikangu na kutu, si ndio?
Mimi sijui.
Ndivyo nataka kumaanisha.
Eh, mimi ni dem bana. Nataka nikuwa na msee hapo ananishikashika na nifanyia nini?
So in short, niache kazi tu nikuwe nayo, tukue tunalala njaa, si ndio?
Ah, we.
Ndivyo unataka.
Okay, bro, hebu songeni hapa muongee na yeye, mimi sijui kile mtafanya. Madam, kuja muelewane hapa na yeye.
Hiyo ni beshte yangu. We have friends.
So unaenda kuoleka na nani? Ni huyu ama ni beshte yake? Unaolekea nani?
Hapa hakuna harusi.
Naolekea huyo.
Nani?
Sisi tulisema tunaoana.
Unaolekea huyu na beshte yake.
Kuana wewe unaenda kulala huko na marafiki zako. Niko sure aje hadi tukiwana ata maintain kwa marriage. Niko sure aje.
Lakini pia mechi ni compulsory. Si kitu tunakulana sana. Kitu ya one thing. Ni nini? Si lazima watu wakulane huku nje. Wewe si create time uache pia kukaa huko 3 months zote. Kwani unadhani mimi ni chuma?
So effort yangu uonangi, si ndio? Effort yangu uonangi.
Na sio anasema kufungulia mpaka boutique.
Hiyo kwani iko na shida gani? Boutique iko na shida gani?
So mwanaume anakufungulia mpaka boutique, unamwacha juu mtu ameenda kukula huko.
Sijamwacha, ni venye lazima ni find out, nitembee huku nje kidogo. Mtu akae huko, wewe unaweza kaa bila mtu 3 months zote, 4 months uko hivyo. Ai. Eh.
Bro, sasa unaongeaje na huyu mtu wako?
Hapa hakuna kitu tunaongelelea bro.
Tunaongea, tunaongea.
Tunaongea nini?
Wewe ndio umekuja kutuharibia. Tulikuwa tu vizuri. Sisi tunaongea.
Tunaongea nini hapa surely?
Sasa umeshaharibu, utanichukua nipeleke kwako.
Bro, hebu kuja nikuulize swali kuhusiana na So bro, we unaona aje madam? Nikuache muongee naye maybe dakika 2 ama?
Unajua hadi kitu inaniuma ni ati hiyo kujituma yote buda. Unanipata? Hii kazi ya project management na real estate si kazi rahisi sana. Unapatanga kuna time natoka site saa 7. Unanipata? Unajua ni mambo mnatengeneza ma foundation na nini na ina take time. Unapata? Na mimi bado mimi ni supervisor, so bado sijafika hiyo level. Unanipata?
Okay. Ongea tunakusikia.
Unanipata?
So unaamua aje sasa huyu ni kama hata move on.
Sasa nikaa kuna harusi mtu wangu.
Hebu niongee naye kidogo. Angalia tu kamera pale. Madam, sasa wewe mambo yako na unaamua.
Si tunaweza ongea tu hii mambo juu sasa.
Sawa, wewe enda ongea na mtu wako, mimi sijui mtafanya nini.
So mamwaje? Mimi utanisikia ama utasikia huyu?
Bado naweza nimeamua. Si kitu si ndio umeongea hapa kwa
One and a half year yote unadhani ni mchezo. Unataka kuiwaste hapa juu ya huyu mtu nobody.
What about yenye iko hapa? What about yenye iko hapa kwa simu?
Unataka kuwaste one year juu ya huyu?
What about iko hapa kwa simu?
Hii ni beshe yangu, ni just story hivyo tu. Kwani kuna issue nyingine?
Story ya mambo ya kutu na dogi.
Ah, we pia usinilete.
Story ya mambo ya kutu, mambo na dogi.
We utaniambia.
Story ya mambo na kutu na dogi.
He.
Na bado unaniambia marriage hapa iko.
Tunaweza fix hii maneno. Tumeshinda tukifix maneno ni nini?
Kufix nini?
Kwa nini mara ya kwanza?
Kufix, hii ni mambo yenye tuna fixingi.
Hii ni mara ya kwanza tuna solve.
Hii ni mambo yenye tuna fixingi.
We nielewe ama uelewe huyu? Utaelewa nani? Mimi utanisikiza mimi ama utasikiza mwenye tumekutana na yeye hapa? Nobody.
Kusikiza nini na hapa ni kitu yenye tumeona?
Eh, kuna kuona.
Love you. Mimi nakuuliza virahisi, venye najitumanga ni bure.
Si nimekwambia uelewe hii maneno.
Kuelewa nini?
Si nimekwambia uelewe. Nini wewe tena utashinda umenipiga bro.
Kuelewa nini? Kuelewa nini? Kuelewa nini?
Wewe sikia, wewe ni nini unafanyanga?
Kuelewa nini? Kuelewa nini?
Hata mechi yenyewe unaweza. Wewe kuna kitu unawezanga. Wewe si niambie.
Kujituma kwangu ni bure, si ndio?
Unajituma nini?
Kujituma ni bure, si ndio?
Unajituma nini?
Mimi najitumia kwako na wewe ni bure, unaniambia hapa hivi.
We, nitashinda umenipiga. Unasikia bro? We.
Love you.
We.
Mimi najituma hapa kumbe.
We, unasikia we, tusikosane, unasikia? Usishinde unanigonga we.
Hapa hivi, love you.
We.
Unanisikia?
Mimi hata kwetu sipigwangu, unasikia?
Unaambia nani hivyo? Unaambia nani?
Mimi kwetu sipigwangu.
Unaambia nani? Unaambia nani?
We, unaona wewe? Umeanza hizi ujinga zako.
Uniachilie.
We, naongea na yeye nini?
Uniachilie. Mimi najituma hapa na wewe
We, sikia, mimi hata kuna mali nenda na huyu mtu.
Kuja hapa kuna mpango ya kando na mimi najitumanisha hapa hivi. Juu yako.
We jitume. Jitume. Hai.
Simukuje basi muongelee hapa.
Tunaongea nini na huyu? Tunaongea nini?
Haya, kuja hapa.
Naongea nini na yeye? Ni nini ameinvest? Hata hivyo bado ndio apate hizo makazi. Nani alikusaidia kupata hiyo kazi?
Imani sijui ulinisaidia hapo kujiona mtu mkubwa sana.
We, we. Si kwetu tunajiweza, tuhitaji hizo ujinga. Si tunajiweza bana. Ah. Ni utaniletea.
So ajitume
We, si umemaliza? Si ulikuwa unataka hivyo?
Ongea na bwana yako. Mimi nimekuoa.
Naongea naye nini?
Mimi sijakuoa.
Naongea naye nini? Ni nini tunaongea hapa? Ya kwende na huko. Ya kuna tunaongea.
Hapa hakuna tunaweza fanya na huyu mtu.
Na mnipe simu yangu. Si ulitaka hivyo?
Hii simu hadi naweza kosa kukupatia.
Si ulitaka hivyo?
Uende kwa huyo Onyango, huyo Onyango mwenye anakuridingi dogi, si ndio?
Simu
Eh.
Si ndio?
Unataka kuniangushia mic. Mbona uko dondikia hivyo na unajua umekosa? Hata si unanyenyekea unamwomba msamaha.
Nimekosa nini?
Surely.
Nimekosa nini? Eh, pia kuna kitu nimekosa. Ya kuna kitu nimekosa.
Hiyo miaka 1.5 years unataka ipotelelee chini.
Inaweza ikaenda.
Hiyo effort yote nimemake ni bure, si ndio? Juu yako, si ndio?
Unatengeneza una effort unamekia nani? Kuna mtu anakutumanga huko nje? Mimi nishai kutuma? We, mimi sijai kutuma na huko nje. We ndio uteseke na huko na uteseka na watu wa kwenyu. Mimi nilipata kwetu kwa tunateseka. We, siniletee.
Sasa mnaamua aje bro?
Kila mtu aende.
Hapa hakuna kitu tunaamua. Huyu hadi nafaa ni huyu niende police station. Juu hakuna effort ingine nafaa kumake.
Bro, wewe ndio umesema huwa mna solve. Sasa mna solve aje sasa hivi?
Hapa vitu zingine si kama hizi tuna solvingi. Kuna vitu hapa ni out of hand. Onyango mtu wangu, mimi nang'ang'ana huko naamka saa 9.
Anani ride vizuri, kwani ni siri? Hai, si anani ride vizuri.
So Onyango anakuride.
Eh.
Madam.
Hai.
Onyango anakuride vizuri.
Eh.
So ndio maana umeamua Na huyu?
I enjoy it. Yeah, ako tu baba mwenye nyumba. Anilipie bills. Ninalitolea kwetu. Na tena kama ni ngumu naweza rudi. Hai. Mimi najiweza bro. Wacha ujinga, kuwa na akili. Na utukwe ujue unajua kutembea kwa kitanda shenzi.
Haya, kama unaenda nipatie mic yangu.
Eh, shika pia wewe.
Shika hii simu yako ama hadi niangushanishe chini.
Nipatie mic yangu.
We pia wewe naweza kugonganisha pia wewe.
Hata mimi nakuchapa, mimi si boyfriend yako. Wewe enda huko kwa Onyango tutosheke.
Shika.
Nenda wapi? Nenda wapi? Nenda wapi? Nenda wapi?
Sijadhani tumemalizana.
Si ni bwana yako muongee naye.
Tuongee nini na tumeshindana? Si tumeshindana akili.
Haya, enda.
Tukafanye business trip.
Enda mahali unaenda, nipatie mic yangu. Bro, unaamua aje sasa kwa na huyu msichana wenu?
Hapa hakuna msichana. Huyu ni kahaba. Hapa hakuna msichana. Wewe unaona msichana hapa? Wewe unaona msichana hapa wewe?
Sina ulikuwa umemsifu ukasema oh sijui nini. You see good thing.
Buda, sikuwa najua vitu zenye anafanya chini ya maji, unanipata? Juu mimi hadi hiyo time sipatangi ya kuangalia simu yake, unanipata?
Ile tusimame siku nyingine.
Hiyo time ya kuangalia simu yake natoa wapi? Natoa wapi hiyo time?
Na si umesema mna share mpaka password.
Nilikwambia na share password nikipiga simu za biashara, unanipata? Unanipata? Lakini sasa sijaipata time ya kuingia kwa nini yake. Kwa DM zake huko ndani.
Pole bro. Anyway.
So tukusaidia aje? Tunaweza muita muongee maneno ya mwisho kidogo?
Hakuna kitu tunaongea hapo buda. Hapo hakuna kitu tunaongea. Unaona? Unajua msichana anajisikia juu
Okay, fanya aje? Mimi hata nimuite kama mnaachana muachane kwa amani. Juu sisi tukifanya kitu tunataka tumalize. Ndio hata wenye viewers wetu wanaona wajue mmeachana kwa amani. Si ni sawa? Na kama mtasolve pia msolve kwa amani. Si ni kweli? Mimi acha nikuitie huyu msichana kabla aende mbali. Kama ni kusolve, si atakangi watu waachane. Kama ni kusolve, msolve kwa amani, mrudi kwa nyumba. Na kama mtaachana, muachane pia nyinyi wenyewe.
Achana kwa amani.
Wacha nikuite. Hapo pia mnasema thank you, tupatane next time. Wacha tuone kama huyo msichana kama atakuwa amefika mbali, kama wataongea naye, kama wataelewana ni sawa, kama watasameana ni sawa. Wenyewe ndio wamesema wao wana fix makosa yao. Tupatane next time. Bye bye.